Mahojiano ya uteuzi wa jaji mkuu nchini yaliingia siku ya tano Ijumaa hii, Tume ya Huduma za Mahakama JSC ikiwahoji jumla ya watano au watu watano kufikia sasa wanaotaka kumrithi David Maraga. JSC imewahoji Jaji Said Chitembwe Juma au Profesa Patricia Kameri Mbote, Jaji Martha Koome, Jaji Njagi Marete na Jaji Philip Murgor, tano waliosalia wakitarajiwa kuhojiwa wiki kesho. Dickens Luvanda anatupa taarifa hii kwa kina.
Nusu ya orodha ya watu 10 walioorodheshwa kuhojiwa katika mchakato wa kumsaka jaji mkuu na rais wa idara ya mahakama nchini tayari imekamilika. Tume ya Huduma za Mahakama nchini JSC Jumatatu ya Aprili 12 ilianza safari ya kumsaka jaji mkuu atakayemrithi David Kenani Maraga kwa kumhoji jaji wa Mahakama Kuu ya Nairobi Said Juma Chitembwe, mzaliwa wa kaunti ya Kwale aliye na uzoefu wa miaka 29 wa sheria.
The idea is to also to communicate to the public that
Siku iliyofuata Profesa Kameri Mbote, mzaliwa wa Murang'a, aliye na uzoefu wa miaka 30 katika sheria, alifika mbele ya tume hiyo na kujitetea kwa kueleza ni kwa nini anafaa kupewa fursa ya kuwa jaji mkuu wa tatu taifa hili chini ya katiba mpya. Jumatatu ya Aprili 15, JSC ilipata fursa ya kumhoji Jaji Martha Koome aliyehoji kwamba itakuwa vyema sana ikiwa atafanywa jaji mkuu wa kwanza wa kike katika historia ya Kenya. Koome ambaye ni mzaliwa wa kaunti ya Meru ana uzoefu wa sheria wa miaka 33. Jaji Njagi Marete wa mahakama ya Uajiri na Leba katika kaunti ya Nairobi naye alifika kikaangoni siku ya Alhamisi ili kujaribu bahati yake huku akistajabisha JSC baada ya kuwaonesha makamishna wa JSC kadi iliyoashiria kwamba ana matatizo ya kiakili. Hata hivyo, alidai kuwa aliyetengeneza kadi hiyo alikosea, kwani alitaka ionyeshe tatizo lake la ugonjwa wa kisukari na tatizo la macho.
Mental. Is that a reflection of you?
No, that I have no mental issues. This was an error.
Marete ni mzaliwa wa Tharaka Nithi na ana uzoefu wa sheria wa miaka 39. Ilipotimia Ijumaa Aprili 16, ilikuwa zamu yake wakili Philip Murgor kujiwasilisha mbele ya JSC huku akionyesha uzoefu wake wa sheria na mara kadha wa kadha akiambia JSC kwamba maswali waliokuwa wakiuliza hayakueleweka. Wakili Murgor aliye na uzoefu wa miaka 34 ya sheria ya jinai ni mzaliwa wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wiki inayoanza Aprili 19 mpaka Aprili 23 itakuwa zamu ya Jaji Nduma Nderi, wakili Fred Ngatia, Jaji William Ouko, Daktari Wekesa Moni na Alisiano kufanyiwa usaili mtawalia. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.